Wenzangu ambao tuko hapa siku ya leo, chaplain wetu wa kwaya na jimbo, mashemasi, walimu, wanakwaya wote kutoka jimbo letu la Kitale. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Siku ya leo ni siku njema ambayo Mungu ametujalia safari njema kusafiri kutoka nyumbani na kufika hapa. Tunamshukuru kwa hiyo asubuhi ya leo, na tena kuwakaribisha kila mmoja wenu katika siku ya leo, pia siku ya baraka kwetu kama Matisi Parish na baraka katika jimbo letu la Kitale. Karibuni sana, tunawakaribisha sana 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 hapa nyumbani na kuambia tujisikie at home, feel at home. Kwa hivyo, kabla ya yote, ningetaka kumkaribisha Padre Mkuu aweze kuongoza katika misa yetu, misa ya leo. Karibu Padre.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Leo katika kanisa tunasherehekea kumbukumbu ya Mtakatifu Padre Pio wa Pietrelcina aliyekuwa padri, na Mungu aliweza kumjalia uwezo kwa mahala pawili kwa wakati moja, by location na pia katika kuwa na stigmata, damu iliweza kutoka mikononi mwake katika njia moja ya kuonyesha kuwa aliweza kushirikishwa mateso ya Kristo kupitia kwa Ekaristi Takatifu. Nataka tuweze kuomba ili kupitia kwa maombezi ya Mtakatifu Padre Pio na pia maombezi wetu Mtakatifu Cecilia tukazidi kuimarika kama wanakwaya, na haswa siku ya leo Mwenyezi Mungu aweze kubariki tamasha hii tuliyo nayo siku ya leo. Sisi ni wakosefu na tunahitaji msamaha wake Mungu. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulimjalia Mtakatifu Pio wa Pietrelcina Padri neema ya kuwa mshiriki wa msalaba wa mwanao kwa namna ya pekee, na kwa utumishi wake ulifanya upya maajabu ya huruma yako. Kwa maombezi yake utujalie tuunganike daima na mateso ya Kristo, ili kwa furaha tufikishwe kwenye utukufu wa ufufuko. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Ya kila uhai wa mbele ya Kristo Yesu, aliyetoa ushahidi mzuri mbele ya Ponsio Pilato. Utimizwe agizo hilo bila waa na bila lawama mpaka kutokee kwake Yesu Kristo. Wakati wake mwenye heri alitokeza tokeo lake aliye peke yake atawala, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Yeye peke yake hawezi kufia. Amekaa katika mwanga usiosogelewa. Hakimu mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumwona. Heshima na enzi ya milele ni yake. Amina. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Njoni mbele za Bwana tukiimba kwa furaha.
Njooni mbele za Bwana tukiimba kwa furaha.
Njoni mbele za Bwana mkiimba kwa furaha.
Njooni mbele za Bwana mkiimba kwa furaha.
Njoni mbele za Bwana mkiimba kwa furaha. Mkiimba kwa furaha. Njoni mbele za Bwana mkiimba kwa furaha. Mkiimba kwa furaha. Njoni mbele za Bwana Mema wanazaa matunda kwa uvumilivu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule watu wengi sana walikusanyika wakimkimbilia kutoka mjini. Hapo Yesu akasema kwa mfano, mpanzi alikwenda shambani kupanda mbegu. Katika kupanda, nyingine zilianguka kando ya njia, zikakanyagwa na ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zikaota na kunyauka mara kwa kukosa unyevu. Zingine zikaanguka kati ya miiba na miiba ikaota mara ikazisonga. Tena nyingine zikaanguka katika udongo mzuri, zilipoota zikakaa mara 100 zaidi. Aliposema hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio na kusikiliza na asikie. Kisha wafuasi wake wakamuuliza maana ya mfano huu. Akajibu, ninyi mmejaliwa kuyajua mafumbo ya ufalme wa Mungu, lakini wengine hupewa mifano, wapate kuona wasione, wapate kusikia wasielewe. Basi maana ya mfano huu ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa kando ya njia ndio walisikiao, kisha shetani akaja akaliondoa neno mioyoni mwao, wasije wakasadiki na kuokoka. Waliopo penye mwamba ndio watu wenye kusikia neno na kulipokea kwa furaha, lakini hawana mizizi. Husadiki kwa muda tu, lakini wakati wa kujaribiwa wanashindwa. Zilianguka kati ya miiba ndio watu walisikialo neno wakaenda na kusongwa na shughuli za mali na anasa za maisha, wasitoe mavuno. Na zile zilianguka kwenye udongo mzuri ndio watu wenye kusikiza neno na kulishika kwa moyo mzuri na mwema, wakatoa mavuno kwa uvumilivu. Injili ya Bwana.
Wakristo wapenzi, tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo karibuni katika tafakari yetu katika misa hii. Kabla ya kuweza kuanza tamasha yetu ambayo ilikuwa ni vema tuweze kumkaribisha Mungu wetu katika shughuli hii ya siku ya leo. Na kwa sababu tuna shughuli mengi ama shughuli nyingi siku ya leo, nataka niweze tu kusema machache kuhusiana na leo. Tumeelezwa katika zile traditions of the church kuhusu malaika, na tumeelezwa kuwa malaika ambaye alikuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu wakati wote ilikuwa ni malaika alikuwa anaitwa Lucifer. Alikuwa anaitwa Lucifer. Lakini Lucifer alipokuwa anafanya mambo yake akitumwa na Mwenyezi Mungu, alikuja baadaye akajisahau kuwa aliyemtuma alikuwa ni Mungu, na akaanza kufanya mambo yake mpaka Mungu akamtimua kule mbinguni. Kwa nini nasema hivi, wapendwa wa Mwenyezi Mungu na wanakwaya mlio mahala hapa? Mwenyezi Mungu ametujalia kipaji na anapanda mbegu katika maisha yetu ya Kristo. Na mbegu ambayo anapanda ni neno lake. Na kwetu sisi kama wanakwaya, mbegu ambayo Mwenyezi Mungu anapanda Ni kipaji cha uimbaji. Kikubwa sasa ni kipaji hiki cha uimbaji kitaweza kuanguka katika udongo wa aina gani? Tumeelezwa kuna wale ambao wataanguka pale barabarani ama itapandwa pale barabarani. Kuna ile ambayo itapandwa katika miiba, kuna ile ambayo itapandwa katika mwamba, na kuna ile ambayo itapandwa katika udongo mzuri. Na tunaelezwa ile ambayo imepandwa katika udongo mzuri, matunda yake huonekana. Ishara tosha kuwa sisi kama waimbaji, kipaji hicho cha uimbaji ni kipaji kimoja, kuimba. Kikubwa zaidi ni je, sisi tuko katika udongo wa aina gani? Na kama ni mbegu ambayo inapandwa katika maisha yetu ya Ukristo, tunaulizwa siku hii ya leo, je, sisi kama Wakristo, sisi kama waimbaji, kipaji hiki kimeweza kupandwa wapi? Na ndio maana tuko hapa siku ya leo kuimarisha maisha yetu ya uimbaji. Katika kanisa leo tunamsherehekea Padre Pio ambaye wa Pietrelcina, ambaye Mungu alimjalia kipaji cha kushiriki mateso ya Kristo kupitia kwa damu ambayo ilitoka mikononi mwake, ambao watu wachache waliweza kujaliwa kipaji hicho. Mnajua wale ambao tunaenda kule Timboroa kwenda kusali pale kwa sababu ya mambo ya Sister Anna Ali. Huyu ambaye ni Mtakatifu Padre Pio pia alikuwa na uwezo na alikuwa pia amejaliwa kipaji hicho, na damu ilikuwa inamtoka mikononi, ishara tosha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye aliweza kushirikishwa. Tuombe pia na sisi, kwa sababu huenda hatutajaliwa kipaji hicho kama Padre Pio, lakini kupitia kwa uimbaji Ukristo wetu uweze kuonekana. Nataka tuweze kuomba siku ya leo pia kupitia kwa maombezi ya Mtakatifu Cecilia, somo wetu, ili akazidi kutuimarisha, ili kwa kupitia kwa kuimba kwetu tuweze kusali mara mbili vile ambavyo tunaambiwa na Mtakatifu Agustino. Wapendwa wa Mwenyezi Mungu na wanakwaya, mna sauti nzuri. Sauti hizo nzuri tuzitumie kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na nakumbuka tulipofanya misa nanyi kule katedrali, natumai mwaka mmoja uliopita, niliwaelezeni neno nikawaambia, kipaji hiki ambacho mmeweza kupewa kama wanakwaya, you can sing very well, you can sing nice voices that will make people come to mass just because of your good singing. The same, same way, if those voices are not directed well, the same, same way, if those voices are not regulated, the same, same way, if we don't have humility in us, then sauti zetu zinakuwa bure. Kwa sababu I always see mwalimu aking'ang'ana kuwafundisha wanakwaya pale, mpaka anakuwa mkali anawafundisha mpaka muweze kushika. Na ndio maana mnakuja kuwa tested siku hii ya leo vile ambavyo mmeshika. Umepewa nota ambayo hata wengi, mimi mmoja kati ya watu ambao sijui nota, naonanga tu michoro pale, lakini mnafundishwa na mtu ambaye ameweza kuwa na ujuzi huo mpaka muweze kuyashika na mnayashika vizuri. But nilikuwa nasema pia, if that voice is directed in the other direction, ambayo haihitaji mambo ya nota, kwa sababu kusengenya sihitaji kupewa nota, unaelewa hivyo eh? Kuongelea vibaya watu wengine sihitaji nota, kuvunja imani ya watu wengine sihitaji nota, kufanya watu wengine wavunjike imani hata katika kanisa sihitaji nota. Wanakwaya, tumepewa kipaji hicho, wacha tuweze kutumia kipaji hicho kumtukuza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atubariki na Mtakatifu Padre Pio atuombee. Amina. Tusimame sasa kwa sala pamoja. Ndugu wapenzi wanakwaya, tumekusanyika hapa wote kutafakari fumbo la ukombozi wetu kupitia kwa uimbaji. Tumwombe kwa hiyo Mwenyezi Mungu ili ulimwengu wote usitawaliwe, ustawishwe kwa chemchemi hizi za uzima wa milele.
Tumwombe Bwana kwa ajili ya amani ya mataifa, ili baada ya kupita vurugu zote wastahili kuishi kwa uhuru na amani. Bwana utusikie. Tumwombe Bwana kwa ajili ya wazee ambao wanateseka na upweke au magonjwa, ili watulizwe kwa mapendo yetu ya kindugu. Bwana utusikie. Tumwombe Bwana kwa ajili yetu tuliokusanyika hapa, ili tujifunze kutumia mema ya maisha ya sasa ambayo Mungu hapendi kutunyima, kwa lengo la kuambatana tayari na mema ya milele. Bwana utusikie.
Sala hizi na sala zingine nyingi Muombe mama yetu Bikira Maria siku ya Jumamosi ya leo ili atufikishe kwa Yesu tukisema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Ee Bwana, uwe radhi kuwahurumia watu wako wanaokusihi, ili wanayatamani kwa mwongozo wako imara wayapate mapema kwa ukarimu wako. Na tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Umenijalia moto kwa kutajirisha jina katika kurudishia ili nipate neema, nijaze baraka zako e Bwana. Nakusihi Bwana Mungu, uniweke mikononi kama ile ya pili, mtumishi wako mwema, nijaze baraka zako e Bwana.
Salini ndugu na dada, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mwenyezi Mungu na mtukufu, tunakusihi kwa unyenyekevu ili dhabihu tunayokutolea kwa heshima ya Mtakatifu Padre Pio inayoshuhudia enzi yako ikuletee sisi matunda ya wokovu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kutuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wewe kwa njia ya ushuhuda wa ajabu wa watakatifu wako unalistawisha daima kanisa kwa kulipatia nguvu mpya, na unatujalia sisi ishara za hakika za upendo wako. Lakini pia sisi tunahimizwa na mifano yao bora na kusaidiwa siku zote kwa maombezi yao matakatifu hadi fumbo la wokovu yatimizwe. Kwa hiyo e Bwana, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagwa kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea kote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Henry Juma Odonya na waklero wote.
E Bwana, uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, na Mtakatifu Pius na Mtakatifu Cecilia na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako.
Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tupeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama yeye aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu hii ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Bwana asema, tazama nipo nanyi siku zote mpaka mwisho wa dahari.
Page 53, meza ya upatanisho.
Pokea, tumuombe aweze kutujalia hoja za nyoyo zetu. Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tusimame wote kwa wimbo wa shukurani.
Stop. Amen. Asante sana. Kwa sababu ya muda nataka tuweze kutoa sala. Na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.